Habari za saizi jamani. Mimi naitwa Juma Omari Laurenti, Joe Master, Classic Funny Guy. Kiukweli mimi nimefarijika sana kuwepo kwenye hili tukio kubwa kama ambavyo tumeona limeandikwa Musoma Comedy Festival, maana yake ni tamasha kubwa. So na kama ukubwa na Mwenyezi Mungu kidogo amenisaidia, nimejitengeneza, kuna nafasi ambayo nipo na wao kuweza kuniona. For the first time nilitangaza kwamba jamani, baada ya show yangu ya Mlimani pale kunipata itakuwa milioni 10. Lakini nilifarijika kwa sababu mimi nilihisi kwamba nilikuwa nishajitengenezea mazingira ya kukaa njaa nyumbani kwangu, nishanunua mchele, nishanunua kila kitu, yaani niko nyumbani kwamba nina mwaka mzima wa kusota, ila nijitengenezee thamani. Lakini Mwenyezi Mungu akasaidia, nilipokea simu ya Koi, akaniambia mdogo wangu bwana, kuna pande nimekufanyia huko, shilingi ngapi? Kwa hiyo wao waliongea na Koi juu kwa juu huko, na Koi akawatajia milioni 10. So Koi akaniambia bwana, kijana wangu kuna 10 milioni. Nikasema naongeza mchele tena. Kwa hiyo mimi kiukweli ni waahidi kama ambavyo mnaona nikilishikilia jambo lolote lina, yani unaona kabisa impact yake. So ni waahidi kabisa wana Musoma, ili jambo mimi nitalishikilia kama nilivyoshikilia show yangu ya Mlimani City, ili jambo nitalishikilia sana, na sio kulishikilia tu kwenye makelele na kuwapushi pushi, jamani njoeni njoeni, lakini naahidi kwenye kitu kinaitwa deliverance, ku performance ya hadhi ya milioni 10. Yani niwaahidi kwamba hawa waliotoa hii hela hawajichanganya. Of course wamejichanganya lakini sidhani kama wamejichanganya kwa sababu wameiweka hela yao, wamewekeza hela yao kwa kitu sahihi, kwa sababu chochote ambacho umekiinvest, ambacho umeweka gharama zako, maana yake ni kwamba obvious ni kitu kikubwa, na wanamusoma naamini wataichukulia kwa ukubwa huo. So mnapomwona Joe Master kwenye jambo lolote yupo, obvious mnaona thamani, mnaona na ukubwa na mnaona na ubora wa kazi. Kwa hiyo mimi nimefarijika kuwepo, sio kama nitaenda mwenyewe. Unajua kwamba kuna sehemu ukienda mwenyewe unaona yani niko mwenyewe tu, wanaanza kaja akanipiga akuli hawa, lakini niko na wanangu wakina Ndaro, wakina TX Dula, wakina Leonardo Saidi na mtu mzuri Neyas, unajua vile yeye mwenyewe akijichanganya kule kuna kama milioni 10. Nela vipi mtu mzuri unataka lunch? Unaanza kutembea na wachekeshaji wenzako. Kwa hiyo mimi kiukweli napenda kumpongeza, kwanza kuwapongeza wana Musoma waandaaji, lakini pia kumpongeza Koi Mzungu kama muasisi, sio wa Cheka Tu, lakini muasisi wa stand up comedy hapa Tanzania, kwa sababu tunapozungumza uheshimishaji wa hili jambo ni yeye. Leo asingeweza kutokea mchekeshaji akazungumza kama mimi naweza kulipwa milioni 10 bila Koi Mzungu kuikifanya hiki kitu kuwa na thamani. Kwa hiyo makofi kwa Koi jamani. Ya, na mimi nitatamani na wanaendelea kuzungumza naye atakuwa analipa milioni 20. Alafu wewe Koi wewe. Mimi nitafurahi nikimuona hiyo siku, kwa sababu nitaona kama kweli sasa familia na baba yupo, ndugu zangu wapo, lakini mzazi wetu pia yupo. So niwaambie tu nitakuwepo na niwaahidi burudani nzuri, na mtacheka, mtafurahi, lakini mtaenjoy. Kuachana tu na mtapata jokes, mtapata experience. Mimi nauza, siuzi jokes tu, nauza jokes na experience. So karibuni kwenye Musoma Comedy Festival kwa ajili ya kucheka na kupata experience mpya. Naitwa Joe Master Classic Funny Guy. Asanteni. Yeah.
Bwana, Musoma itakuwa show yangu ya kwanza kuperform
Wewe hujalewa au?
nikiwa namiliki Subaru. Sitaki kuzungumzia Subaru. Unajua ukishapata kitu na yeye sio unakiongea ongea sasa. Kwa hiyo niongee mara ya mwisho na Subaru. Wana Musoma tutakuwepo. Mimi nisiongee sana. Kwa hiyo tujitahidi tufike kwa wingi. Tufike kwa wingi kwa sababu kama alivyosema ni bahati kuwa na watu wote hawa, Joel Master, Leonardo, Ndaro, Sui Eliudi, Neila, Side, ni watu noma kwenye upande wa nini? Wa comedy Tanzania. Au sio? Sasa kuwapata wote kwa pamoja sio jambo dogo. Kwa mimi kama mmiliki wa Subaru, Mimi kama TX Dula ni ahidi na mimi nitakuwepo na tujitahidi tujitokeze kwa wingi. Umesema kiingilio Subaru kiingilio shilingi ngapi? 15,000, 30,000 kwa 50,000. Tujitahidi tufike wana Musoma. Mimi nisiwe na mengi. Mwanajeshi karibu.
Kwamba nitamke kutoka kinywani kwangu ya kwamba nitakuwepo. Yes, mara kwanza kama alivyozungumza kiongozi hapa, sisi kwenye ratiba zetu Musoma haikuwepo kabisa. Tulianza tukaishia Mwanza, tukawa tunaambiana kabisa kwa Musoma, hebu tuangaliane miaka ijayo tuone tutafanyaje, ila kwa sasa hivi itakuwa ngumu. Lakini viongozi hapa akasema hapana, haiwezekani. Sisi tunahitaji burudani, hata kama tutakuwa wanne ndani, sisi wenyewe tumetaka iko kitu sawa. Tunachotaka ni hiyo burudani. Sababu mimi kweli alinicheka, akaniambia ndugu yangu kuna show Musoma, nikamwambia kwa na umeanza kuzeeka vibaya. Show Musoma tena unaenda kutafutia matatizo. Akasema hamna, ni show imeandaliwa. Nikamwambia ndugu yangu, kuna watu washaye kufanya show Musoma au wanataka kaanzishe? Akanambia hamna watu ambao washaye kufanya Musoma, sisi tutakuwa wa kwanza. Nikamwambia ndugu yangu, wale ni Wakuria. Akisema kitu anamaanisha nichekeshe Mura. Hapo anasema thank you, thank you for what Mura. Hebu chekesha bwana. Kwa hiyo bwana nikamwambia Koi bana, usitafutiane matatizo. Mimi niende Musoma, nipe advance yangu nishike kabisa. Mambo ya kufika kule Musoma unacheka sasa, chekesha ndio nikupe hela yako bwana. Kwa hiyo akanataka advance sawa. Akanitumia advance na tiketi ya ndege. Nikasema kwa ameanza kuwa serious. Unajua kwa mtu anakuwa serious na kitu mpaka unaanza kuingiza hofu sasa. Au kuna kitu amenitega Musoma. Unajua ile. Ila wale ni watu tumeenjoy kwa sababu kiongozi mwenyewe ambaye ameandaa tamasha akasema ngoja nje da tujaribu kuorganize kwa pamoja ili swala liondoke. Ila mimi nimeenjoy kwa sababu mimi ni asili yangu pia. Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini asili yangu pia ni mtu wa Musoma. Kama ninavyosema kila siku, baba yangu mimi ni Mjita, mama yangu ni Msukuma, alafu mimi ni Muha. Yes, hiyo ni kwa sababu mimi nimezaliwa Kigoma. Serikali ikitamka jamani kila mtu arudi kwao, baba atanipisha pale kwake kwa sababu mimi ndio kwetu. Na yeye ataenda Musoma ambapo ni kwao alizaliwa, mimi nitabaki ni Muha, yeye ni Mjita, baba wangu ni Msukuma. Ole leo jamani, Wajita wenzangu tusubiriane huko kwa ajili ya kuenjoy. Sina mengi zaidi ya kusema, kwa akili zangu timamu nimekubali.
Aya, sasa mimi ndo naitwa Neila Manga, niseme tu kwa majina halisi naitwa Grace Manga Chacha. Inamaanisha kwamba unino muntu owa Musoma ndi. Kwa hiyo abantu ba Musoma bonsi mutunamuli mukichi tiketi muche gusho ili mumanyiga abakulya hano tuhamwiga gukora kintu nkora tuli.
Cha msingi usitukane tu yani.
Hantu hamwe gukora kintu nkuhamura tukora ilikeba kwa sababu tumuntamanyiriga kama kuno mukuria hasi akaimoka akambe kintu abantu baseke kono bohene buliho.
Sawa sawa sawa.
Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kuna mkuria anaweza akasema akachekesha mtu. Kwa hiyo nomsakane wikikuria ndile ono ndime ku stage ngambe n'abakuria bane banyerewe. Kwa hiyo hamna mtu wa kunishinda pale kwa sababu mranteme mongeche na nimbageche. Kwa hiyo ni mambo ya kugechana pale. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kutoka huko huko. Kwa hiyo tutawezana.
Amina.
Niwaambie tu wakulia wenzangu tutawezana. Kwa hiyo mimi nimezaliwa pale Tarime. Kwa hiyo watu wa Tarime njoeni Musoma, nimekulia, nimesoma hapo mazingira yote. Watu wa hapo wote kutoka Musoma mpaka huko Tarime, Sirari, wapi wapi, Nyamongo hapa pote mpaka Mungu Mserengeti, bobonsu bale bakurura kukura konche yukura hayo ya Tarime. Bonsi muche guche rusikoro yo tarehe 22 muche kuimera hara tuche kusumancha kano kalengeho. Ono amaru tene nagohe unini ganko gambi rusikoro hondi nyora ndende. Niche kuimera hayo mumanyiga kweli musagani agambire.
Hata D2 hazifanyi kazi hapo.
Sina mengi zaidi, ni kwamba mimi nimetoka huko. Kwa hiyo sishindweni na mtu yoyote wa nyumbani.
Amina.
Kwa hiyo njoo siku hiyo tufurahi wote kwa pamoja. Ni Wakuria wenzangu hawanaga shida. Hawanaga shida kabisa. Ya, asanteni sana. Mimi nashukuru sana. Kwani niliahidi mimi kipindi nakuja da niliahidi kwamba sitarudi Musoma kwa basi. Na hatimaye imetimia. Na imetimia.
Unarudi kwa ndege.
Yaani ndio nilivyosema na naamini Mungu ametimiza.
Kama ningepanda gari nisingekuja babangu, sababu ndoto haijatimia. Lakini Wakurya wenzangu muche, yani nika muche kucha muichore haya bantu mamaika kumbe abakuria mbangucha bare muche kucha. Asanteni sana.
Mimi asili yangu, kwa mimi ni Mjita, Wajita asili yao kabisa ni Mara. Kwa wazungu wanasema east or west, home is best. Kwa nimerudi nyumbani sasa kwenye asili kabisa. Na kwanza niwapongeze waandaji wa Musoma Comedy Festival kwa sababu walichofanya ni kama kina Sheikh Mansour wale. Timu moja wanatia watu wote, Ronaldo, Messi, nani wote, Ndaro, Leonardo, TX, yani ni mambo ya pesa pesa tu. Kwa hiyo mzungu anaita pesa, niite pesa tu, mambo hayo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na cha msingi hasa ni waahidi kwamba maandalizi yapo mazuri sana, makubwa, kwa sababu wame include watu ambao kila mtu ana brand yake kubwa, na brand zina tabia ya kuwa competitive, zinashindana, ama atakayekubali kufeli pale kwenye stage Musoma pale. Kwa hiyo kila mtu ajiandaa vizuri sana, mjiandae kwa show kali sana. Wazungu wanasema brace yourselves. Kwa hiyo yeah, hayo machache tu, asante sana.
Kwanza kabisa nimshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuitunza amani mpaka leo tunafanya show Musoma. Bila amani tusingefanya haya. Makofi kwa mama. Cha pili, unajua hii ndio show pekee ambayo lazima utengeneze ukaribu wa wewe na wenyeji wa Musoma. Mimi nimezaliwa Mwanza na Musoma pale ni karibu, kwa hiyo pia mimi ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo wasichukulie kama mgeni, mimi ni mtoto wa kanda ya Ziwa, pale ni nyumbani. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu wa Mwanza tarehe 22 tutakuwepo kwenye show ya Musoma Comedy Festival, na sio tu kuwepo, tuahidi tutachekesha kweli kweli, sababu ni ngumu sana kumwambia mkuli eti hela yako imeishia hapa. Tuahidi tutachekesha kweli kweli. Yaani kaambia waandaaji wenzako, sisi wenyewe watakaposema inatosha ndio tutaondoka. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuweza kutukusanya wachekeshaji wote kama tulivyo, tumeongeza na Eliudi kwenye jukwaa moja siku ya tarehe 22, na sio tu show ya kawaida. Tumesha perform show nyingi, ila hii ni show ya tofauti, show ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa. Unaweza ukaangalia, nyinyi mtakuwa mashahidi wa akaunti zenu, miamala ilisoma kama ilivyotoka, miamala ilisoma kutoka Musoma.
Wanasema hii ni show ya kukata na shoka.
Hii ndio show ya kukata na shoka. Watu wakandaziwa wanaelewa.
Na kule Ukuliani
Kule shoka ipo kweli. Kwa hiyo tutaikata vizuri, na mimi niahidi tu nitachekesha kwa kiwango husika sambamba na ile ambayo nimepokea. Napongeze ndugu zangu waandishi wa habari wa kufika hapa, lakini pia tutafurahi mkimaliza mazungumzo na Koi Mzungu. Ni mtu ambaye show itakuwa kali, ila akiwepo Koi Mzungu na imani sasa, kwa kuwa na yeye ni mtoto wa Musoma, atakuwa anaongea na wale wenye mapanga sasa kutu defense sisi. Kwa hiyo Eliudi atakuwa na adili na maombi, Koi atakuwa anaongea na watu wake wa nyumbani.
Eliudi akiwa anawatuombea.
Mimi niwashukuru sana, lakini pia niwaambie watu wa Musoma, hakikisha na tiketi yako mapema. Viingilio vyote ni affordable, 15,000, 30,000 na shilingi 50,000 kwa watu wa VVIP, lakini special seat kama tulivyosikia ni shilingi milioni 1. Tunajua Musoma imejaa matajiri, hivyo ni viingilio ambavyo haviwashindi. Aniswafokee. Najua hivyo viingilio ni affordable ambavyo wenyewe mtaangalia kama mnaviweza au la. Yaani nisiwapangie ndugu zangu wa Musoma, lakini na imani mtajaa, na hata msipojaa, yani siweke kigezo tukuchekesha mpaka mjae. As long as tumekula hela ya watu, kama alivyosema yeye ni mpenzi wetu. Yaani unajua amesema yeye ni mpenzi wetu, na kwa umri wake sio mpenzi tu, ni sponsor kabisa. Kwa hiyo tukuahidi mpenzi wetu tutakuwepo pale. Kwa hiyo ni kuahidi mheshimiwa sponsor tutakuwepo pale. Ni ngumu sana eti umeshakula hela mpenzi wako afu usitokee.
Umekuwa na nauli.
Yaani ameanza vizuri, anasema yeye ni mpenzi wetu na hela ameshatuma. Sasa usipotokea geto. Geto liko Musoma na sisi tutafika kwa wakati. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Kwa nini ni Musoma? Ni kwa nini kwa wakati huu? Tumekuwa tukishuhudia, yani sisi sasa tunaangalia kwenye social media, labda tunasikia tu kuna show sehemu fulani Mwanza, kuna sijui wapi. Sasa Tukasema wai, mbona kama Musoma tumetengwa sana? Ndio maana tukafanya maamuzi haya. Tukasema haiwezekani, na sisi lazima tufanye hiki kitu. Na ndio maana tukasema Musoma Comedy Festival.
Sasa hapo hapo kuna kitu ambacho tunazungumza hapa, lakini ni katika way ya utani, ila ni moja ya vitu ambavyo naamini watu wenyewe watahusika kwa maana watu wenyewe watakuja kwenye event, inabidi kidogo ili kitu wahakikishie usalama wa watu.
Na yes.
Kuna ambao walisema kwamba bana kuna speaker sio vitu gani mapanga na nini.
Yeah.
Hebu wahakikishie watu kuhusu masuala ya usalama.
Habari ndugu waandishi wa habari, habari ya usalama, nchi yetu ina amani sana sana, na asilimia kubwa kama hujafika Musoma lazima utakuwa na hiyo mentality kwamba Musoma kuna mapanga, kuna nini, lakini Musoma ni amani sana, na hata mtu asikwambie, hata Tarime wanakozungumza penyewe kuna amani sana. Ndio maana sasa hizi ukiangalia kuna watu wanaendelea kuendelea na shughuli zao za mgodini, kuna dhahabu kule watu wana nani, yani ni amani kwa ujumla. Kwa hiyo ni jokes ambazo wamesoa rafiki yangu hapa, lakini kule ni amani kabisa, na ndio maana tunawaita wote, tunawakusanisha wote. Kuna watu kutoka Nyamongo mgodini penyewe, kuna watu kutoka Tarime, kuna watu kutoka Shirati, kuna watu kutoka kwa Baba wa Taifa Butiama, kuna watu kutoka Serengeti. Kwa hiyo yani tunakutana wote, na kwenye furaha huwa hakuna hayo mambo. Na niseme tu kwa ujumla, nchi yetu ina amani, hayo mambo hakuna kwa sasa. Naamini tu mtaenjoy na tutakuwa na show ambayo naamini itakuwa ni kubwa sana pale.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.